Na kabla ya kuendelea na hotuba yangu, kipekee pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa organization yenu mlioifanya wakati wa mazishi ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, lakini vile vile wakati wa harakati za mazishi ya aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilitoa maagizo kabisa mupewe hata na barua ya pongezi. Kwa kweli mlifanya kazi kubwa na kazi nzuri. Ndugu wajumbe, mi niseme tu kwamba kama ilivyotamkwa na mwenyekiti kwamba bodi hii ni mpya imeundwa, na kama alivyosema yeye kwamba kuna wajibu wa kufuata sheria na kanuni ambazo zimewekwa, na amekwisha zitaja sheria ambazo mtazitekeleza au mtazifuata. Ningependelea sana kuona matunda ya kuwepo kwa bodi hii mpya ya ZBC. Nafahamu hata huko nyuma tulikuwa tuna bodi na ilifanya kazi kwa mujibu wa uwezo wake, lakini ilifanya kazi kwa mujibu wa muda wake ambao umepangwa, ikamaliza kwa namna moja au nyingine, imeingia bodi mpya. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana tuone matunda ya bodi hii. Wizara yetu ya Habari, Vijana na Michezo iliunda kweli kamati ya uchunguzi, na niseme tu kamati hii ilitokana na manunguniko na malalamiko ya wananchi walio wengi. Tukaona ni vyema bora tuingie deep kidogo tuweze kuangalia nini haswa kinachotusibu, lakini vile vile tuweze kuona baada ya kugundua tatizo tuweze kuona tunafanyaje. Kwa hivyo niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais alipokea hii ripoti ya kamati na yeye akatoa maelekezo ikiwemo kuunda bodi mpya ambayo mwenyekiti wake ni Dr. Ali Uki na wajumbe ndio nyinyi ambao mmepatikana. Na niseme tu kwamba wakati tunateua wajumbe wa bodi tulitakiwa kufuata taratibu zote za kisheria zilizowekwa, na ilitokana na sheria hii hii ya kuanzishwa kwa ZBC ya mwaka 2013. Nimepata nafasi ya kuweza kutusaidia katika eneo letu la shirika la utangazaji kwa maana ya radio na TV. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema tukamlipa Mheshimiwa Rais imani hii kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kwa bidii, kwa kuzingatia kuepuka masuala ya ubaguzi, kuepuka masuala ya kuangalia maslahi binafsi, na vile vile tuhakikishe tunaweka maslahi ya wananchi mbele. Kwa hivyo nikuombeni sana ndugu wajumbe, kanuni au sheria ya ZBC imenitaka mimi waziri kuteua wajumbe, lakini kwa mujibu wa fani zao, sio kwa mujibu wa mimi ninavyoona. Na ndio maana nikaangalia kumetakiwa mwanasheria, kumetakiwa watu wa commerce, kumetakiwa watu wa Wizara ya Fedha, kumetakiwa waandishi wa habari. Yote manake ni kuweza kuaccumulate mahitaji ya shirika, lakini vile vile kuweza kuangalia ule ubora wa shirika unatakiwa uwe vipi. Bahati nzuri wote ambao walitakikana kwa mujibu wa matakwa ya kisheria tumekupateni, tunao. Naomba sana tuendeni pamoja. Kwa hiyo mimi nielekeze kwenye bodi yenu hii katika mwelekeo wa vikao vyenu, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, maamuzi yote mtakayoyafanya hakikisheni ni maamuzi ambayo yanagusa maslahi mapana ya wananchi. Hakikisheni kwamba ni maamuzi ambayo hayatoleta mgongano baina pia ya wafanyakazi na wananchi ambao wanapewa huduma au baina ya wafanyakazi na wafanyakazi. Tunapokwenda kufanya maamuzi haya, tuzingatie sana kanuni na sheria ambazo zimewekwa. Lakini na suala kubwa ambalo nataka kulizungumzia na kulisisitizia kwenye bodi hii, kila itakapokaa ilenge kulinda maslahi ya wafanyakazi wetu. Kuna changamoto ya ZBC kwa upande wa Pemba na malalamiko yamekuwa mengi, lakini kwa bahati nzuri tumeingia katika ufuatiliaji, tumeona pia kwanza kuna uhaba wa wafanyakazi Pemba, lakini walioko weledi kidogo sio mkubwa sana, wanahitaji sana mafunzo ili tuweze kwenda sambamba. Kwa hivyo niombe sana tusije tukaisahau upande wetu wa pili wa Zanzibar ambao ni Pemba. Tujadili kwa upana wake vipi tunakwenda kuboresha huduma za habari za TV na radio kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache kabisa ambayo nimeyazungumza, nikushukuru wewe, niwashukuru wajumbe na watendaji wa ZBC Asanteni sana, na naomba nichukue fursa hii sasa kutamka rasmi kwamba bodi yetu mpya ya Shirika la Utangazaji Zanzibar leo siku ya Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2021, mimi Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.